Jielezea mwenyewe.
Kwema sister. Salama za hapa. Asante sister. Mimi nimekuja kuulizia dawa za UTI zipo?
Zipo karibu.
Unauzaje?
500,
Ah, nipatie za 2000. Sister, ndo nini hivi? Mambo gani ya sister?
Kuna nini kaka?
Ndo nini huyu nani?
Kuna nini kaka? Nani?
Umemweka nini huyu sasa sister?
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Mbona sasa tumuone?
Mbona mimi simuoni?
Sister, ndo nini mambo gani sasa haya sister?
Simuoni kaka, shida nini?
Ngoja niwasaidie ili muone, ngoja niwasaidie.
Yesu wangu. Nini hiki? Eh? Jamani. Huyu si mchawi huyu. Eh? Oh, ndugu yangu. Nini hiki? Eh? Eh?
Sister, ndo mambo gani ya sasa?
Mimi mwenyewe sijui kaka.
Sasa nyinyi kwenye dunia hii mshazidi ya kwamba watu wanashindwa kupata mafanikio kwa sababu yenu nyinyi. Sasa hapa nakupa onyo, na onyo hii huhitajiki kurudia tena kuwafanyia balaa kama hizi wafanyabiashara hawa.
Dada vipi jamani? Sio vipi jamani? Migahawa yenu ndio ipo hivi jamani? Kwani nyie hamuoni kinachoendelea hapa? Ndio maana mnafanya biashara, yaani hata kazi haziendi. Mnataka kuona kinachoendelea hapa? Jamani,
Tukupelekee Mirembe tunakuona hapo kuna kitu gani hapa?
sio kwamba mnipeleke Mirembe, subirieni.
Nini cha kutuonesha wewe?
Jamani, huyu si mchawi huyu. Huyu mchawi katokea wapi tena?
Huyu sisi watu mama huyu. Mama, panga liko wapi jamani mama?
Mimi mwenyewe niliweka hilo hapo.
Aya. Macho yangu.
Mimi mwenyewe sioni. Jamani, mimi pia sioni.
Mama, huoni kitu cheupe hapo mbele?
Sasa watu kama hawa hawastahili kuishi kwenye dunia yetu. Hawa wanahitajika wapelekwe kwenye dunia yao. Nisikilize wewe, hili ni onyo, usirudie tena, sawa? Usirudie tena kuja kuwanga maeneo haya na kuangia watu mtaani. Utakaporudia, nitakachokufanya wazazi wako watajuta, na hivi lazima upate kwanza adhabu kwa hili utakalolifanya.
Hata ule mkombozi alipofika hapa.
Yaani mimi nani mwenzako nikienda kulala mama, kibibilia changu haka na kienda kieka hapa naomba Mungu. Maana ule mchawi mama hatupati faida. Kila siku tupiga mahesabu 10,000 2,000 10,000 2,000. Alafu chakula tunapika kilo 2 kilo 3 kilo 4 kilo 5. Kwa nini mama? Hadi mimi nilikuwa na wazo jamani. Kweli.
Mimi nikajua wewe ndo unanibia hela zangu.
Mimi mama nikuibia hela zako kweli tena jamani.
Haya mwanangu, yameisha, tumalize kufanya fanya hapa tuondoke, maana mteja wenyewe kashaondoka.
Yaani yule dada yule mimi nimemind yule angenijua. Kujita shoga yangu shoga yangu shoga yangu. Wema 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 wema. Yaani yule.
Ndo ufanye tu tumalize tuondoke, maana hapa ishakuwa.
Bwana twende bwana. Masa. Yaani hapa ndo nataka. Masa nini Masa? Masa basi acha. Unafikia nini Masa? Masa. Masa acha. Unafanya nini Masa? Unajua unanichanganya. Masa bwana acha Masa. Masa. Masa acha jamani Masa. Masa. Masa acha mambo hayo Masa. Masa achana mambo hayo. Jamani. Masa acha. Mimi sielewi kwa kweli.
Nyie nini? Tulieni nini? Masa kafanyaje? Eh?
Kapotea.
Kapotea vipi? Alikuwa anafanya mpaka kapotea.
Shule.
Eh?
Alikuwa shule, Masa kapotea.
Kapotea kapoteaje?
Alikuwa shule.
Alikuwa shule.
Eh.
Hebu tuende
Ni hapa.
Wapi?
Hapa hapa.
Wapi?
Hapa.
Tuzunguke tumtafute jamani, wapi? Amepotelea hapa, mna uhakika? Mna uhakika amepotelea hapa? Mbona tumuone jamani?
Wapi mbona haonekani?
Mbona tumuone?
Ni hapa jamani.
Wapi? Hatumuoni, hatumuoni.
Mbona hayupo?
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa.
Eh?
Tumtafuteni basi. Hayupo jamani, ni hapa.
Wewe zunguka zunguka huko mtafute basi.
Ni hapa jamani.
Uko wapi? Mbona haonekani?
Hapa hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Hapa.
Mbona haonekani?
Yupo hapa nikachukuliwa.
Tumetafuta tumemkosa. Kinachofuata hapa tunatakiwa twende tukatoe taarifa kwa mwalimu mkuu.
Hapana kaka, yeye kaondoka.
Jamani, hapana nini unakaa hapa unafanya nini?
Hapana, hapa hapa kaka, yupo hapa kaka.
Unakaa unafanya nini? Twendeni, hapana nini, hapana nini, unakaa hapa, twendeni.
Odi. Odi.
Karibu.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. How are you?
I'm fine.
Hey, what went wrong?
Sir, kuna mwanafunzi mwenzetu alikuwa anaanga pale.
Ah.
Ghafla hatujamuona sijui.
Sasa hebu tulia kwanza. Hapa ni ofisini bwana. Mbona mnakuja bila utaratibu mzuri? Kwani shida nini? Hebu eleza taratibu.
Shida. Alikuwepo aliniambia hivi twende nikamsindikize, alafu mimi sijajua
Ngoja, ilikuwa mazingira yapi?
upo pale kwenye maeneo ya Kengere.
Ilikuwa nje unasema.
Sasa alikuwepo ameniambia hivi nimsindikize, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kinachotokea.
Umsindikize wapi? Shida unaenda haraka haraka, twende taratibu, eleza taratibu niweze kuelewa.
Nilikuwa na kaniambia hivi nimsindikize aende akafikie vitu vyake. Sasa tulipofika Mtu kamchukua ghafla.
Huyo mtu alitoka mazingira yapi?
Mimi sijaelewa maana kafika anamchukua hivi anapaa naye.
Kwa kama amemtiki. Ni nani huyo binti?
Anaitwa Masa.
Ah, huyo Masa wa darasa la sita. Okay, si mko darasa moja nakumbuka. Okay. Basi ngoja tulieni kwanza, ngoja tufanye mawasiliano. Sio mamake, sio hapo anaikanga miogo hapo nani baada ya hiyo barabara hapo. Ah, mbona na namba yake hapo, mama huwa anakuja mara kwa mara shuleni. Sasa naomba muwe na utulivu kwanza, naongea na mzazi hapa. Naona mna mambo yanakuwa mengi. Halo. Habari mama Masa? Nzuri. Sasa hujanifahamu? Unaongea na mimi hapa mwalimu teacher. Hapa shuleni. Sasa kuna shida kidogo kuhusu mwanao. Naomba uweze kufika shuleni mara moja. Kwani uko mazingira mbali? Ah, uko hapo kwenye biashara yako hapo. Haya, kama inawezekana naomba uje chapu mama. Kuna shida kidogo kuhusu binti yako mama. Haya, sawa. Karibu mama.
Asante mwalimu.
Salama, karibu mama. Nashukuru kwa kuitikia wito, muda si mrefu hapo nimekupigia.
Ndio mwalimu.
Na shida. Wanafunzi naomba mtulie kidogo. Naomba mtulie. Bana mama Masa, mimi nimekuita na Masa yuko darasa la sita mwaka huu.
Ndio.
Sasa hao unaona mbele hapo, mfano huyo Juliana huyo ni rafiki yake wa karibu sana.
Ndio.
Ni mmoja wa mwanafunzi ambao huwa wanakuwa pamoja mazingira ya shule.
Ndio.
Sasa imepita kama dakika 15 hapa,
Mhm.
akawa amekuja wanafunzi na taharuki.
Ndio. Ndio.
Wamekuja mazingira ambayo unaona kama hivyo wana hali ya kutetemeka. Kwa wamekuja kutoa taarifa kuhusu Masa.
Ndio mwalimu.
Lakini inavyoonekana kwa ufupi ni kwamba Masa kama ametokea kwenye mazingira ya kutatanisha, ila ni hapa hapa shuleni.
Mwalimu unasemaje?
Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu mimi sijashuhudia hilo tukio, walikuwa na rafiki yake Juliana, naomba labda aje asimulie.
Eh.
Naomba ukae mama, wewe si mzazi, haya mambo ni ya kawaida, yanasolvika.
Mwalimu. Eh. Kawaida mwalimu, mwanangu kapotea, unaniambia kawaida?
Sasa mimi sijaona, ndio maana nimekuita mapema ili tuje tujue imekuwaje. Huwezi jua, maana ya duniani ni mengi. Juliana, hebu naomba uje umueleze nani mzazi hapa ilikuwaje.
Nikupo hivi, mwanao tupo darasani, akanifuata akaniambia hivi, naomba unisindikize nje. Kumsindikiza nje akasema hivi kuna vitu vyake anataka
Hilo jambo kwa haraka haraka linahusisha mambo ya kishirikina. Ndio maana nimeanza kukuuliza utaratibu wa nyumbani huko mnaishi vipi?
Shirika tena. Tunasali sana na tunafanya ibada kila siku.
Naamini katika Mungu.
Muda wa kulala tunaomba.
Haya basi tusiongee mengi. Naomba sasa hizi hatua inayofuata hapa tujulishe uongozi wa kiserikali katika kijiji chetu hapa, kwa sababu hili tukio tusilichukulie rahisi.
Ndiyo mwalimu. Rahisi kwa mwanangu.
Tuwafuate viongozi, tutoe taarifa kuhusu hili jambo kwa sababu sio la kawaida.
Yaani mwanangu.
Baada ya hapo hatua nyingine zitafuata. Naomba ukaze moyo.
Kwa hiyo baba unaniambia niende serikali za mtaa mimi?
Naomba uwe mtulivu mama.
Kwa hiyo hapa nikitoka hapa niende serikali za mtaa.
Tunafuata utaratibu wa kiserikali kwa sababu mtu kupotea sio jambo la kawaida.
Nimemwona mwanangu analia.
Naomba uwe mtulivu mama, ngoja niwatafute.
Asante mwalimu.
Ngoja niwasiliane na uongozi.
Punguza pressure mama. Punguza pressure. Punguza pressure. Punguza pressure. Punguza pressure. Mama. Mama, punguza pressure.
Karibuni. Ah, kaeni, kaeni.
Karibuni
Kaeni.
karibuni mkae.
Karibuni.
Taratibu jamani, muwe na utulivu, tusikilize kwa makini. Ni nini kimeendelea? Karibuni.
Habari ya kazi viongozi.
Salama za leo.
Salama.
Mwenyekiti, bahati nzuri nimekukuta.
Ndio.
Nafikiri muda sio mrefu tulikuwa tunawasiliana kwenye simu hapo.
Mm.
Sasa huyu mama kuna shida imetokea pale shuleni, lakini shida hiyo ilianza kabla sijamwita.
Ndio. Ndio.
Wakati wa utendaji kazi wangu pale ofisini, imepita kama dakika 20 hivi, ghafla kwa amekuja wanafunzi wangu.
Mm.
Nafikiri alikuwa huyu Juliana na hawa wenzake. Wamefika pale ofisini, wametoa taarifa kwamba walikuwa katika mazingira pale shuleni katikati kwenye mti, huyu binti Martha amepotea.
Mm.
Sasa katika maelezo aliyotoa ni maelezo ambayo ni kama vile sitofahamu. Kwa hiyo nikasema kwa sababu hili jambo ni la kijamii, kuna uongozi na kufuata hatua zake, nikasema inabidi tuende kwa mwenyekiti.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hali ndo kama hivi unavyoiona, lakini maelezo nafikiri wanaweza wakatoa watoto
Okay. Mama, pole sana.
na mama mwenyewe.
Ndio. Basi subiri kidogo tusikie tujue pa kuanzia. Tulia kidogo. Ndio. Kwa hiyo mwanafunzi yupi ambaye alikuwepo pale?
Mimi hapa
Hebu tuelekeze mama, ilikuwaje mwanangu?
tuko darasani, kaniambia hivi, twende unisindikize nje, kuna vitu nataka nifanye.
Ndio.
Nikampeleka nje pale, akainama chini, nikamuuliza wewe unafikia nini? Akaniambia wewe subiri, kuna kitu nataka nifanye.
Mhm.
Ndo akachukua vitu akaanza kufunika kwenye mchanga. Sasa mimi nikaanza kumwambia usifanye, usifanye, huku nazunguka hivi nazunguka. Nilivyo mimi sijui.
Vitu gani alivyokuwa nafikia?
Yeye mwenyewe ndo anavijua.
Haukuviona?
Mimi sijaviona.
Mhm.
Ghafla mimi nikakwepesha hivi macho, namwambia hivi usifanye, na mshangaa kuna kitu kimekuja kimembeba afu kimeondoka naye, mimi sijui kaondoka na nini.
Kwa hiyo hukumuona tena?
Sijamuona.
Kitu gani hicho?
Mimi kama upepo umepita, mimi sijaelewa.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 6.
Unaitwa nani kwanza jina lako? Unaitwa nani?
Naitwa Leta.
Leta nani jina lako, majina kamili?
Naitwa Rest George.
Anaitwa nani aliyepotea?
Martha.
Martha nani?
Hapana, tulia mama. Tulia, tulia, serikali ipo tutafuatilia. Ataonekana, serikali ipo, usijali.
Alikuwa kidato cha ngapi?
La sita.
Yuko la sita.
Msilie sasa jamani.
Tulia kwanza.
Taratibu tu eh.
Uchungu mama.
Pole sana.
Najua kama una uchungu mama.
Pole sana. Pole sana, tumtegemee Mungu pia kwa kila jambo.
Ana miaka mingapi?
16.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 6.
Wakati umetoka mapumziko?
Eh.
Yaani wakati anafikia fikia ulimwona kama anafikia kitu gani?
Mimi nimemwona kashika kama kimfuko, mimi sielewi alikuwa anafikia nini.
Kwa mwalimu wewe taarifa mpewa na hao watoto.
Hao watoto ndo wameletea taarifa nikiwa ofisini pale. Nafikiri nilikuwa na sesha madaftari pale. Kwa ndo wakaja.
Na hii tabia ya mtu kupotea shuleni isha kutokea?
Hapana mwenyekiti. Mimi kama mwalimu katika kuanza kwangu kazi na kazi nimeanzia hapo shuleni. Hapo shuleni, lakini tukio hili ndo la kwanza. Ndio maana mimi mwenyewe nimeshikwa na sitofahamu, nikasema kuna uongozi na tufuate taratibu. Ndio kiongozi.
Tutafuatilia kwa kina hii. Hatuwezi kuruhusu mwanafunzi kupotelea shuleni hata kidogo. Tutafuatilia kwa kina tujue ni kitu gani kinachoendelea. Mama, unaweza ukaongea kidogo?
Naongea.
Ndio. Mtoto wako ana matatizo labda huwa ana shida?
Mwanangu mimi hata sielewi mtoto yule kama mambo ya uchawi kapata wapi?
Tulia kwanza, tulia ili uongee vizuri, shusha jazba.
Kwa nini unasema uchawi? Kwa hiyo kuna kitu unajua labda tusaidie.
Mimi sijui, lakini kwa matukio yanaonekana mtoto yule mchawi.
Sasa wewe mwenyewe usijue.
Tulia basi, tulia kwanza.
Wewe si mzaa mwenyewe ni wa kwako?
Ni wa kwangu mwenyewe.
Na tabia hizi nyumbani anakuwa nazo?
Mimi anaga hizo tabia, lakini watoto wana mambo mengi. Wana mambo mengi watoto, maana yule mtoto makuzi yake yote na bibi yake. Na bibi yake ndo nasikia na stori hizo.
Ambaye ni mama yako mzazi wewe.
Mama yangu.
Sasa sisi serikali hatuwezi kuamini masuala ya uchawi.
Basi tulia, tulia. Serikali haiamini uchawi mama.
Hatuamini uchawi hata kidogo. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni tunaomba jina la huyo mtoto.
Mama, mwanangu yeye atarudi kweli mimi.
Basi, basi, basi.
Mama tulia.
Mama, taratibu sasa. Sasa hivi unapofanya utasababisha umie wewe, alafu pengine mtoto Hebu tuliza pressure taratibu.
Wewe tuliza pressure. Umeshafika kwa mwenyekiti, matatizo yako yote yatatatuliwa.
Umeshafika ofisini hapa, kila kitu kitakaa vizuri.
Sawa mama.
Kila kitu kitakaa vizuri.
Wewe tulia, tulia.
Ninawashukuru tu, lakini mwanangu mimi arudi mimi.
Wewe unasali wapi? Wewe unasali wapi mama?
Roma Katoliki.
Basi endelea kumuomba Mungu kwa ajili ya hilo, lakini pia serikali tunalifuatilia kwa haraka. Ngoja nikuandikie barua ya utambulisho, ufike polisi utoe ripoti ya mtoto kupotea, alafu tuendelee na mambo mengine.
Nashukuru viongozi, nawashukuru sana. Huyu mtoto huyu.
Mama tulia, patikana tulia.
Haya wanangu, nawashukuru kwa taarifa.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Masa Aroni.
Masa Aloni.
Eh. Mtoto wangu.
Basi mama tulia.
Mtoto huyu mimi.
Jamani, wanafunzi mwenzake, vitu kama hivi natakiwa mnakuwa navyo makini na msijaribu kabisa kuvifanya. Umeona mwenzenu yamemkuta. Kwa hiyo na nyinyi mkijaribu kuleta mambo kama haya yatawakuta kama aliyomkuta nani? Mwenzetu. Kwa hiyo hata mnapokuwa darasani shuleni mnajaribu kuambizana haya mambo hayatakiwi. Na hizo mila zimeshaishaga kabisa, sawa?
Kumbe hatujajua mtoto amepoteaje? Nadhani tufuatilie kwa kina tujue.
Ni shida kwa sababu tujue, hatujajua vizuri jinsi na nini kimetokea.
Kwaje mpaka kapotea. Haijajulikana vitu alivyofikia chini ni vitu vya aina gani.
Inabidi tufike eneo lile. Wewe unapafahamu pale ambapo itabidi tufike tujue alifikia kitu gani pale, tujue kuna kitu gani kinaendelea.
Eh.
Mungu.
Na lazima tuwe na uchunguzi wa kutosha. Sawa mama, barua hii hapa ifikishe polisi.
Ndio.
Hapo kituo cha polisi kikubwa Morogoro pale. Ifikishe hapo, ukishapeleka hapo hiyo barua watakupatia RB, hiyo RB ukae nayo na toa kopi tuletee hapa pia.
Ndio. Ndio mkuu. Sawa.
Mimi sasa hivi napigia simu wajumbe wengine na hawa polisi kata kwamba kuna upotevu wa mtoto, lakini pia nitawapigia na mabalozi ili tuweze kupitisha tangazo ili
Ndio. Sawa.
Kwamba kuna tukio kama hilo.
tutampata mtoto.
Sawa.
Mungu atasaidia. Tuendelee kumtegemea Mungu kwa kila jambo.
Ni kweli kabisa.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru viongozi.
Sawa sawa.
Tamtafuta.
Pole sana mama.
Nisaidie mwanangu.
Uwe na uvumilivu sasa.
Nakusaidia.
Haya.
Nakusaidia.
Ah, mwenyekiti, asante.
Haya jamani mwalimu.
Ndugu mwenyekiti na timu nzima hapa ya wajumbe, nashukuru sana kwa ushirikiano uliosaidia, kwa sababu hili tukio mimi mwenyewe limenipa sitofahamu.
Haya, mwalimu pole sana.
Yaani mimi tangu nianze kazi, yani naona kama ni muujiza kwa kweli.
Mwalimu pole sana.
Nikasema tupate utaratibu tuje hapa tujue namna ya kutatua.
Haina neno. Na nitaka tu nisisitize kwamba wewe ni mwalimu pale shuleni.
Nawashukuru sana. Ndio. Ndio.
Hebu jaribuni kuvihimiza vipindi vya dini viwepo.
Ndio.
Kila mtoto asali kwa dini yake inapofika wakati wa dini.
Ndio. Ndio.
Sisi zamani tukiwa tunasoma, ilikuwa tunasoma siku ya Ijumaa, ilikuwa ni kipindi cha dini.
Sawa sawa.
Kila mtoto anaingia kwenye dini yake, anakuwa kwenye mafundisho ya dini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mtoto kuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Ndio.
Wakati mwingine kule nyumbani wazazi wako bize, watoto hawaendi kusali, lakini kama kila Ijumaa kuna kipindi na amekuja mtu kwa ajili ya kusisitiza mambo ya Mungu, so tunatakiwa tumwabudu Mungu mmoja.
Ndio. Ndio.
Hizi imani za kishirikina sio nzuri, na serikali pia si hatuamini ushirikina hata kidogo.
Zinakuwa hazipo kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivi tunaweza kuvimudu jinsi ya kuvishughulikia.
Kweli kabisa. Ndio. Sawa mwenyekiti, ndio.
Sawa mwalimu, tuko pamoja, nafikiri ngoja tu.
Mpaka sasa hivi pale shuleni tuna ratiba vipindi vya dini vipi, ila changamoto ambayo tunayo walimu wakuja kuwasaidia watoto inakuwa bado changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta baadhi ya vipindi vinapuuzwa, lakini kwa sababu umesema hilo nafikiri tutashirikiana.
Okay, haina shida. Haina shida. Mimi nafikiri nitaongea na baadhi ya wachungaji ili waje pale kwa ajili ya kusaidia watu ili waweze kupata vipindi vya dini.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Nitaongea na wachungaji, lakini pia nitaongea na wajumbe wengine wa dini nyingine, nao watawahamasisha wao wengine waje kwa ajili ya vipindi vya dini.
Ndio.
Nafikiri tunapomjua Mungu kwa undani, kuna baadhi ya mambo mengi yanapungua, mambo mabaya mengi tu yanapungua.
Sawa sawa, kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Nafikiri sawa, ngoja tutoe taarifa kwa sababu jambo hili ni linashtua kidogo.
Basi.
Ngoja tujaribu kutoa taarifa kwa mabalozi na sehemu nyingine, tuone nini kinaendelea.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nafikiri tutaendelea kupeana mrejesho.
Sawa, mimi ningependa tu niwaage kwa pamoja.
Sawa, haina neno,
Nashukuru sana, ngoja nikaendelee na majukumu ya kazi, maana
Sawa mwalimu.
haina shida mwalimu, haina shida,
nimeacha watoto wengine pale, yani vurugu, yani sitofahamu pale watoto
Sawa mwalimu.
haina neno, haina neno.
wanarukaruka nje. Ngoja niwahi viongozi.
Sawa.
Poleni sana hizo, poleni.
Haya, kweli.